Tukiendelea katika babul idda, ni mlango muhimu sana ambao katika majumba mengi haufahamiki, au naweza nikasema pamoja na kwamba suala la ndoa ndiyo maisha yetu ya kila siku, lakini kusema kweli taratibu za ndoa ndani ya majumba yetu zimekuwa hazijulikani. Hazijulikani kwa waume, hazijulikani kwa waolewa, hazijulikani kwa mawalii, na wakati mwingine hazijulikani hata wale wanaosoma hutuba za ndoa. Wanasoma hutuba tu za ndoa kwa sababu siku hizi cheti cha ndoa 40,000, 50,000. Kwa hivyo akitoa 5,000 ya kwenda ofisi ya kadhi kule, 35,000, maisha yanasogea mbele. Siku moja anaweza akaozesha harusi tatu akajiwekea 100,000 mfukoni. Kwa hivyo zile taratibu hasa nguzo za ndoa, sharti za ndoa, eda zinakwishaje, namna gani mwanamke aliyekwisha kuachwa ataolewa na mume mwingine, huyu muozeshaji hafuatilii na hajui. Na katika ndoa ngumu sana kumuozesha mwanamke ambaye aliwahi kuolewa akaachwa, pana tabu sana hapo. Unatakiwa umuulize sana mwanamke aliyeachwa, aliachwa katika hali gani, eda yake imekwishaje? Aghalabia anaweza akakwambia angalia karatasi cha cheti, ameachwa toka mwaka 2020, si ndio? Sasa hivi tuko 22. Unaweza ukaona eda imefanya nini, imemaliza. Lakini kumbe huyu mwanamke, huyo mume aliyemuoa, alimuoa ana ujauzito, na huo ujauzito ulikuwa kaupata kwa mama ntilie. Kwa hivyo alikamatiwa mume akamuoa huyu mke, akakaa naye miezi mitatu minne, kabla hajajifungua na kuzaa, ndoa imemaliza, ndiyo ndoa ya kukamatiana, akaachwa. Baada ya kuachwa, huyu mwanamke haanzi eda mpaka azae ile mimba yake. Akisha kuzaa mimba yake hajaanza eda. Inawezekana mwanamke huyu ni katika wanawake ambao anapokwisha kujifungua wakati wa kunyonyesha haingii katika hedhi zake. Kwa hivyo haanzi eda mwanamke huyu mpaka amuachishe mtoto wake. Na kumuachisha mtoto ni miaka mingapi? Miaka miwili aghalabia, ndiyo anamuachisha mtoto, ndiyo anaanza utaratibu wa kuingia katika siku zake. Kwa hivyo inawezekana kaachwa kweli mwaka 2020, lakini mwaka 2022 ndiyo anaanza eda sasa. Kwa hivyo anakuja kuanza eda wakati mtoto kashamuachisha anatembea, kwa sababu mimba hii haimuhusu yule mume. Kwa hivyo eda ya yule mume itakuja kuanza baada ya kumaliza kuzaa kwake na kurudi katika utaratibu wa zile siku zake. Sasa unaweza ukaona imepita miaka mingi, na wakati mwingine kuna wanawake washaolewa na waume wengine wakati hata eda hajamaliza ya mume aliyemwacha. Na kwa maana hiyo akiolewa mtu katika eda, ndoa hii ni batil. Kwa hivyo wanaosoma hutuba na kuzisimamia ndoa wanatakiwa wawe wanawazuoni waliobobea katika ilmu ya fiqhi, wajue taratibu za ndoa. Kwa hivyo haya tunayoyasoma ni mambo ya msingi sana, lakini wakati mwingine ndio unaweza ukawakuta wanadarsa wa masomo ya fiqhi wakawa wachache sana. Kumbe ndiyo ilmu ambayo kila mmoja wetu alipaswa aifahamu. Mtume katika hadithi muttafaqun alaihi anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Shafahamu?
Yufaqihu fi din. Na wakatwambia wanawazuoni, idha ma'tazza dhul ilmi bil ilmi fa ilmu lfiqhi aula bi'tizazi. Ikiwa mtu anataka anawiri na kupambika kwa ilmu, basi ilmu ya kujipamba nayo ni ilmu ya fiqhi, ndiyo ilmu ya dini, ndiyo ilmu ya utaratibu wa maisha yote, ilmu lfiqhi, eh? Umefahamu? Akaendelea kusema fakam tairin yatirun, wako ndege wengi wanaruka, wala kabazi, lakini hawamfiki kozi, eh? Kozi anakwenda mbali sana mpaka aonekani huku dunia. Lakini wakamfaihin yafuhun wala kamiski, yako manukato mengi mazuri, lakini yamekuja na yatakuja, lakini hayafikii daraja ya miski. Miski bado ni manukato bora tu. Na Imamu Shafii akatwambia alilmu ilmani, ilmu kimsingi ni mbili tu. Akasema ilmu lfiqhi liladyani, ilmu ya fiqhi ndiyo ilmu ya kuendesha ibada, wa ilmu tibi lilabdani, na ilmu ya tiba kwa ajili ya mwili ukae sawa ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wama waraa dhalika, ilmu nyingine zisizokuwa hizo anaziita bulghatul majlisi, eh? Ni kama zile porojo za katika baraza, watu wakikaa kuzungumza maskani, wengine wanazungumzia 2015, wengine wanazungumzia 2020, wengine wanazungumzia 2025, hata hawajui kama watafika. Bulghatul majlis.